Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan wa salaman ala nabii Mustafa alayhi salatu wassalam wa alihi wa ashabihi ghurri almayamin wa ba'd. Tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'ani al-Karim. Na leo tupo katika suratu Idha Samau Inshaqqat kwa wale wanafunzi wa au wathani mutawassita, ambapo jana kama tunakumbuka ama darasa lililopita tulimaliza Suratul Mutaffifina yote, walillahi alhamdu, na leo tunaendelea na Suratul Inshiqaq, Idha Samau Inshaqqat, kuanzia aya ya kwanza. Kwa sasa tutajifunza mpaka aya ya 15. Fatma Salim, bismillah, unaweza ukatusomea aya ya kwanza mpaka aya ya 15 inshallah ya Suratu Al-Inshiqaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat وأذنت لربها وحقت وأذنت بها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Shukran, barakallahu fik wa ahsanallahu ilaik. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kitabu kinaanza kwa maelezo ya kuonyesha japo sababu nuzuli kidogo na maelezo kadhaa kabla hatujaanza kwenda kuzitafsiri aya. Anasema yaumul qiyamat huwa al-yawmu alladhi yujazi fihi al-insan ala amalihi. Siku ya Kiyama ndiyo siku ambayo mwanadamu atalipwa kwa matendo yake. Wa fil ayati taliya bayan shay'in min anwa'i hadha aljaza. Katika aya zinazofuata kuna ufafanuzi wa baadhi ya aina za malipo hayo. Wa huwa i'ta'u almu'minina kutubuhum bil yamin, na ni kwamba waumini watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Wa i'ta'u al-kuffari kutubuhum bishimali, na kwamba makafiri watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Min warai dhuhurihim, kwa ikiwa ni nyuma ya migongo yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulithibitisha hilo, tutakwenda kuona idha samaa'u nshaqqat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha samaa'u nshaqqat, mbingu zitakapokuwa zimepasuka ama mbingu zitakapopasuka. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na zikamsikiliza Mola wake na zitastahiki kufanya hivyo. Wa idhal ardhu muddat, na ardhi itakapotandazwa. Wa alqat ma fiha wa takhallat, na itatoa yote yaliyomo ndani yake na kubaki bila chochote. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na ikamsikiliza Mola wake na ikastahili kufanya hivyo. Ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, ewe mwanadamu, hakika wewe unafanya juhudi ya kuelekea kwa Mola wako na hatimaye utakutana naye. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye atakayepata kitabu chake ama atakayepokea kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, basi atahesabiwa hisabu iliyokuwa nyepesi.
Wayanqalibu ila ahlihi masurura, na atakwenda kwa watu wake ama atarejea kwa watu wake akiwa na furaha. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama yule ambaye atakayepata kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasaufa yad'u thubura, ataita maangamizi, yani atatamani kuangamia, si ndio eh? Fasaufa yad'u thubura, naeleweka vizuri eh? Ataomba kuteketea, sawa sawa eh? Dah, lao leo mimi ningekuwa udongo, lao mimi leo nisingekuwa hapa nitakoma mimi, nitafanya nini? Wayasla saira, na ataingia katika moto mkali. Innahu kana fi ahlihi masurura. Kwa nini amekuwa katika hii hali? Kwa sababu yeye alikuwa na furaha duniani na ahlihi masurura, akiwa na watu wake, ana enjoy, ana starehe, anakwenda baa, anarudi saa 8. Leo ametoka, amekwenda mkoa fulani, wamekwenda kutafuta wanawake, wamekwenda kufanya nini. Innahu dhanna an lan yahur, alidhani kwamba hatarudi kwa Mola wake mlezi. Bala inna rabbahu kana bihi basira, sivyo hivyo ambavyo anavyodhani na kufikiria matendo anayoyafanya ni mabaya, lakini hakika Mola wake alikuwa akimuona. Tunaona vijana ikifika Jumamosi na Jumapili watu wanakwenda kujirusha kwenye maklabu, watu wanakwenda kunywa bia, watu wanafanya nini. Allah subhanahu wa ta'ala anawatazama tu. Haya, maudhuu al-ayati, maudhui za aya, anasema dhukira ashabu al-yamini wa ashabu shimal, kutajwa watu wa mkono wa kulia na watu wa mkono wa kushoto, kwa maana watu wema na waovu. Wama yajhadu kulla minhum yawm al-qiyama, na hali yao ya siku ya kiyama itakavyokuwa kila mmoja. Kwa hiyo katika hizo aya pia miongoni mwa hizo mambo makubwa yaliyotajwa ni hayo. Twende katika maani ya kalimati, maana za maneno tuweze kujifunza biidhnillahi alkarim. Maani ya kalimati, maana ya maneno. Sawa sawa. Alkalimat, neno, maanaha, maana yake, wa adhina inshaqqat, inshaqqat yani tasaddaat, yani imepasuka vipande vipande. Wa adhinat li rabbiha, yani istama'at li amri rabbiha wa ata'at, kwamba imesikia amri ya Mola wake na ikatii kwa ukamilifu. Wa huqqat, yani imesikia amri ya Mola wake na ikatii, maana yake kwamba ardhi itakachoambiwa ndicho itakachokuwa inafanya. Watoe hao waliokuwa katika hiyo ardhi, itanyanyua waliokuwa katika ardhi, si ndio? Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Wa huqqat maana yake ay haqqan lahu an tastama' wa tuti', an tastami' wa tuti', an tasma' wa tuti' wa tuti', ni kwamba imekuwa ni haki ya hicho kiumbe, maanake kama ni mbingu ama ardhi, kuweza kuwa na nini, kuweza kufanya hivyo, kusikia na kutii. Wa idha al-ardhu muddat, yani busitat wa ju'ilat mastuba, ni kwamba wa idha al-ardhu muddat, tutasema kwamba yani busitat wa ju'ilat masbuta, si ndio? Mastuba, si ndio? Kwamba imesambazwa na kufanywa kuwa ni tambarare, sawa sawa. Busita inatokana na neno busati, yani imetambazwa. Wajuilat mastuba, na imefanywa kuwa ni tambarare, yani tambarare ni sehemu ambayo hakuna kitu. Wa alqat ma fiha wa takhallat, yani turihat ma fi batniha min almaut, si ndio? Kwamba imetoa yale yote yaliyokuwa ndani yake, kwa maana ndani ya hiyo ardhi, sawa sawa, ikiwemo wafu na vitu vingine, na kubaki ikiwa nyeupe. Yani ardhi hii tunayoiona, watu wakifa wanazikwa chini ya ardhi, mdudu akifa anafukiwa chini ya ardhi, si ndio? Nguo zilizoharibika zinakaa chini ya ardhi, sijui nini nakaa chini ya ardhi, vitu vyote, hata wale ambao waliokuwa wamezama katika ardhi, wamezama kutokana na tetemeko la ardhi, wamezama wote, hawajapotea wote watarudi. Ardhi yote itaamrishwa iweze kutoa alqat ma fiha watakhallat. Kadihun, yani neno kadihun anasema saa wa mujaddun fil amal, si ndio? Kwa maana kwamba mwenye kufanya kazi kwa juhudi na tabu, si ndio? Kadihun ila rabbika kadihan famulaqi, kwa maana unafanya jitihada basi utamkuta. Kwa hiyo sa'in wa mujjin fil amal, kwa maana ni mwenye kufanya kazi na juhudi katika kufanya matendo. Yad'u thubura, yani yunadi ala nafsihi bilhilak, yani atakuwa anajiitia juu yake maangamizi ya kuomba angamizwe. Jamani, mimi bora nife. Ndio hiyo atatamani mwanadamu Kwenye ile katika suratu Naba aya ile ya mwisho kabisa kule anasema yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Ndo maangamizi yenyewe. Mtu anatamani japo angekuwa udongo, yani aishi, aangamizwe, afe pale, asikutane na ile jambo, si ndio? Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tu miongoni mwa watu wema ambao hatutojutia kukutana na Mola wetu. Haya, anasema hii imekuja wapi? Oh, innahu dhanna an lan yahur. Neno yahur anasema yarji, yani kurudi tena baada ya kufa. Innahu dhanna an lan yahur, alidhani kwamba hatorudi baada ya yeye kufa. Naeleweka vizuri eh? Haya, tuende katika maana za maneno. Amin, fawaidun wa ahkam. Katika fawaidun wa ahkam anasema yawm alqiyama tanshaqqa as-samaa wa tatasaddaa imtithalan li amri llahi ta'ala wa huqqan laha an tasmaa wa tutia khaliqaha wa mudabbira amraha, ya kwamba siku ya Kiyama mbingu zitapasuka kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutii amri ya Allah tabaraka wa ta'ala. Alafu nini? Wa huqqan laha, na ni haki yake kusikia na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, khaliqaha wa mudabbira amraha, ambaye ndiye muumba wake na mpangiliaji ama muongozaji wa vitu vyote kuhusu hiyo mbingu. Watatamadda al-ardhi wa tuzidu min sa'atiha, sawa sawa, Na ardhi itatanuliwa, milima na majengo vyote vitaondoka, ndiyo eh? Kwa maana al-ardhu tazidu min sa'atiha, kwa maana kwamba tamuddu al-ardhu wa tazidu min sa'atiha, ardhi itapanuliwa na itazidi ule ukubwa wake. Alafu wa yutatayir ma alaiha min aljibali wal abniyati wa tulaqa ma fiha ma fi batniha min almaut imtithalan li amri llahi alladhi dhalla kulla min man fil kauni li'azamatihi. Sawa sawa, eh? Kwa maana kwamba ardhi itatanuliwa, itakuwa pana, si ndio eh? Milima na majengo vyote vitaondoka. Alafu nini? Watalaqa ma fi batniha min almauta, alafu itaondoa ama itatoa vile vitu vyote vilivyomo ndani yake, ikiwemo nini? Ikiwemo almauta, ikiwemo vitu ambavyo ni vilivyokufa. Imtithala li amri llahi alladhi dhalla kull min man fil kauni li'azmatihi, kwa ajili ya kumtii Allah ambaye, kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kila kilichopo sawa sawa kimenyenyekea kwake ama kimenyenyekea kwake kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maanake itafanya hivyo kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kila kilichopo katika ulimwengu huu kitakuwa ni chenye kutii na kunyenyekea. Ardhi ikiambiwa pasuka itapasuka. Bahari ikiambiwa waka moto itawaka moto. Mwezi ukiambiwa lipuka utalipuka. Maanake kila kitu kitakuwa ni dhil, kitakuwa na udhalili, kitakuwa chini min alkauni la azmatihi. Naeleweka vizuri eh? Namba mbili anasema al-insanu sa'an ila Allahi wa amilun fi hadhihi dunya bil khairi au bisharri thumma yulaqi Allah yawm al-qiyama fa imma ila jannatin au ila nar. Mwanadamu yuko safarini, sa'an yupo safarini ila Allahi subhanahu wa ta'ala, kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amilun fi hadhihi dunya, na anafanya matendo hapa duniani, imma bil khairi, matendo yawe mazuri, au bishari, au hayo matendo yawe yenye shari. Thumma yulaqi Allah, kisha atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama, ila jannatin fa imma ila jannatin. Sasa matendo hayo aliyoyafanya aidha yamfanye aingie peponi au ila narin, au yamfanye aingie motoni. Faida ya tatu tunayoipata, ahli saada, watu wema, yani watu wenye kheri, watu wenye furaha, yu'tuna kutubuhum, watapewa vitabu vyao nini kwa mkono, fayakhudhunaha biaidihim liyumna, watachukua, watapewa mkono, watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Wayakuna hisabuhum hisaban yasira, hesabu yao itakuwa ni rahisi sana. Wa huwa al-ardhu, yani hawatakuwa na mambo mengi. Wa huwa al-ardhu haythu yuqarriruhum Allahu bidhunubihim hatta yadhunnuna annahum qad halaku. Hisaban yasiran wa huwa al-ardhu. Okay, nimeelewa. Anasema ahlu saada, watu wa Kheri, yu'tuna kutubuhum, watapewa vitabu vyao, fayakhudhunaha biaidihim alyumna, watapokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia, wayakunu hisabuhum hisaban yasira, itakuwa hesabu yao ni rahisi sana. Huwa al-ardhu, sawa sawa, itakuwa hesabu yao ni rahisi sana, hesabu yao itakuwa ni nyepesi sana, kwa maana kuonyeshwa matendo yao na nini. Alafu huwa al-ardhu haithu yuqarriruhum Allahu bidhunubihim, Allah subhanahu wa ta'ala atawakumbusha madhambi, sawa eh? Madhambi yao mpaka makafiri waseme nini? Hata yadhunnuna annahum qad halaku, mpaka makafiri wadhani kwamba kana kwamba watu wema wale wameangamia. Fayaqulu Allahu lilwahidin minhum, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia, satartaha alaika fi dunya wa ana aghfaraha laka alyawm, si ndio eh? Ya kwamba atasema niliyaficha duniani, si ndio eh? Haya madhambi na leo mimi nimekusamehe. Kwa maana hawa watu wema. Kwa nini? Mtu mwema anapokuwa anafanya madhambi anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maanake Allah tabaraka wa taala atamsamehe. Lakini mtu yule yule mwema atadhani kana kwamba yani yale madhambi yanakwenda kukutana nayo na anaangamia. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia satartaha alaika fi dunya, nilikufichia haya madhambi duniani, wa ana aghfaraha laka leo, nimekusamehe haya madhambi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua mimi ninafanya matendo mazuri na ninafanya matendo mabaya, nikifanya matendo mabaya narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanqalibu masururin. Sasa baada ya kuambiwa hivyo watarudi wakiwa na furaha, kwa sababu kule walijua kwamba tutaangamia leo si ndio eh? Suada ila zaujatihim fil janna, watakwenda kwa wake zao peponi ama waume zao peponi. Maanake hapa zaujatihim inaweza ikaingia pande zote mbili, aidha kama mwanaume kwa mke wake ama kama mume kama mke kwa mume wake. Watakwenda akiwa na furaha, min nisai dunia, si ndio? Wa min alhauri alain, wa min alhuri alain, kutokana na wanawake wa duniani na huri alain na kadhalika. Kwa hiyo watakwenda wakiwa na furaha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametusamehe, ametusamehe, alhamdulillah, si ndio eh? Naam. Alafu ya nne anasema ahlu shaqa yu'tuna kutubum fayakhudhunaha bilyadi lyusra, watu wa motoni ama watu wa shari watapewa vitabu vyao kwa mkono wao wa kushoto. Fayakhudhuna bilyadi lyusra wada'uha min warai dhuhurihim, sawa sawa eh? Alafu hivyo vitabu watapewa kwa mkono wao wa kushoto nyuma ya migongo yao, yani mtu anapokelea kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto nyuma ya mgongo, anaweka mkono wake hivi nyuma ya mgongo ndo anapewa, yani hafai hata kumuona malaika anayempa kitabu chake. Subhanallah. Wa yakunu alkhazyu wal'ari walfadhihatu fi dhalika alyawm alazim, si ndio eh? Kwa maana kwamba na watapata fedheha na aibu kutokana na hiyo siku kubwa sana. Fayad'una ala anfusihim bilhilaki thumma yulaqa bihim fi sa'ir, sawa sawa, watajiombea waangamie, yani watajiombea wenyewe maangamizi. Kisha nini? Fayulquna thumma yulaqa bihim fi sa'ir, watatupwa katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge. Faqad kanu farihina masururina fi dunya, hakika hawa walikuwa ni wenye kufanya starehe na furaha za kufanya mambo yao hapa duniani. Mutamattiina fi shahwati walmuladhat, si ndio eh? La yufakiruna fil aqibati wala alba'thi wan-nushur au an-nushur. Hawa walikuwa ni watu wa starehe sana, wenye kufuata matamanio, watoto wazuri na nini. Leo kaenda Tanzania, leo kaenda Kenya, leo kaenda Mombasa, leo kaenda wapi. Yaani kuna watu duniani kazi yao wao ni kupigiana simu. E bana, Kenya kuna mtoto mzuri nimemuona, mtoto kama twiga. Mtu anampandia ndege, huyu anatoka Dubai anaenda kumfuata. Sasa watu wa aina kama hii ambao wanajisahau katika hii dunia, mtu holiday anatoka anakwenda pengine sehemu fulani, anakwenda kufanya maasi, anakwenda kufanya nini. Watu wa aina kama hii watajikuta siku ya Kiyama ni wenye kulia na kutaka kuangamia kutokana na wingi wa madhambi. Na walikuwa watu la yufakiruna fil aqibati wala alba'thi au an-nushur, walikuwa watu hawafikirii kabisa mwisho, mwisho wao utakuwaje, walikuwa hawafikirii kufufuliwa. Haya, anasema namba 5, biba'thi llahi al-ibada yawm al-qiyama wa ba'iduhum kama khalq wa yu'iduhum kama khalquhum awwala marra kama khalaqahum awwala marra. Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watu siku ya Kiyama, alafu nini? Kama Wayuiduhum kama khalquhum awwala marra, atawarudisha tena kama alivyowaumba mara ya kwanza. Wayujazihim ala a'malihim, sawa sawa, na atawalipa kwa matendo yao walioyafanya. In khairan fa khairan, ikiwa walifanya matendo mazuri basi watapata mazuri, watakuwa sehemu nzuri. Wa in sharran fa sharran, huwa al-ilm al-alim al-khabir, na kama ni shari watapata shari, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na mwenye habari zote. Sawa sawa, eh? Namba 6, ala almuslimi an yasta'ida bil a'mali as-saliha wa fi'li at-ta'at, ni juu ya Muislamu anatakiwa kujiandaa kwa matendo mema na kufanya mambo yenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wal qurbati lillahi ta'ala ala alhayati dunya, na anapaswa pia kuweza kuwa ni kujiweka karibu, yani kujiweka karibu na kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika haya maisha ya dunia. Wa hiya darul al-amal hatta yas'ad fil akhirah darul jazaa wal hisab. Na mwanadamu pia ajue kabisa ya kwamba hii dunia ni darul amal, ni sehemu ya kufanya matendo pekee, hata yas'ud fil akhirah, mpaka afike katika akhira ambayo ni nini? Darul jazaa wal hisabi, ambayo akhira ndiyo sehemu ya malipo na hisabu, si ndio? Yaani mwanadamu ajidhatiti katika kufanya matendo mazuri, ajue mwanadamu duniani ni sehemu ya kufanya matendo, halafu malipo yako hapa, fanya kazi, malipo utakwenda kuyapata siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika tujalie sisi tuweze kuwa ni wenye kufanya matendo mazuri ya Rabbi. Haya, tuendelee katika aya ya 16, kuanzia aya ya 16. Leo tunamaliza sura inshallah, eh? Haya, anasema fala uqsimu bishaqqa, fala uqsimu bishafaq. Haya, hebu tuanzie hapa mwanzoni kidogo wa kitabu juu. Anasema lama dhakara Allah hala alkadihin, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, lima dhakara Allah hala alkadihin, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja hali ya wanaojitahidi, alkadihina, yani wenye kujitahidi wanadamu hawa. Atba dhalika bidhikri ma yahsul lilinsani min tahawuli wa taghayyur fi hayatihi thumma mamatihi hatta yablagh janna au narihi, faqala ta'ala. Kwa maana kwamba baada ya kutaja hawa wanadamu wanaojitahidi, akafuatisha kwa kutaja mabadiliko na hatua ambazo mwanadamu anazozipitia katika maisha yake mpaka afike mwisho wa uhai wake, aidha ingie peponi ama motoni, si ndio eh? Yaani ndugu zangu katika imani, tutambue kabisa kwamba hapa duniani ni sehemu tu ya mara moja, ni uwanja tu wa mazoezi. Kuna kitu maalum ambacho sisi tunatakiwa tuweze kukifahamu, tumekuja kwa lengo gani? Si inaeleweka vizuri eh? Yaani kwamba sisi hapa duniani tumekuja kwa mipango gani? Umekuja kukua, umekuja kuzaa watoto sana ili ujifaharishe kwamba na watoto 4 na watoto 6. Hapana, huu ni uwanja ambao yani mtu anayeamini kwamba ninakwenda kukutana na Mola wangu ipo siku, falyamal amalan salih, afanye matendo mazuri yatamsaidia. Haya, fala uqsimu bishafaq, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ninaapa kwa wekundu wa anga baada ya machweo, walaili wa mawasaq, na kwa usiku na vile unavyovikusanya, walqamar idha tasaqa, na kwa mwezi unapokamilika kuwa duara kamili. Latarkabunna tabakan an tabaq, Allah anasema hakika mtapitia hali baada ya hali. Fama lahum la yu'minun, basi wana nini hawa hata hawamwamini Allah. Wa idha quria alaihim alquranu la yasjudun, na wanaposomewa Qur'ani hawasujudu. Bali alladhina kafaru yukadhibun, bali waliokufuru wanamkadhibisha Allah. Allahu a'lamu bima yu'un, na Allah anajua wanavyovificha. Fabashiruhum biadhabin alim, wape habari ya adhabu chungu. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao waliomwamini Allah, wa amilu salihati, wakafanya mema, lahum ajrun ghairu mamnun, hawa watakuwa ama watapata malipo yasiyokatika, yani yasiyokuwa na kikomo. Naam.
Twende katika maudhu al-ayati. Maudhu al-ayati, aya hizo zimetaja ni dhukira ahwali al-insani allati yamurru biha, imetajwa hali mbalimbali ambazo mwanadamu anazipitia. Lakini dhukira hali al-kuffari ma'a al-Quran, imetajwa hali ya makafiri na Qur'ani, wa bayan su'i aqibatihim, na kubainisha mwisho wao mbaya. Maani al-kalimati, maana ya maneno. Maani al-kalimati, maana ya maneno. Shaqqat, neno shaqqa, I mean idha samaa idha, nasemaje hapa hii aya? Nasema fala uqsimu bishafaq. Oh, afwan. So ashafaq yani anasema alhamratu allati tudhharu fil afaqi ba'da ghurubi shamsi, yani wekundu unaonekana angani baada ya kuzama jua. Hii ndo ashafaq. Wama wasaq, yani anasema dham wa jumia min almakhluqat, hii ni kwamba kilichokusanywa na usiku miongoni mwa viumbe. Sawa sawa, eh? Kilichokusanywa wa jumia min almakhluqat, na miongoni mwa viumbe mbalimbali. To hapa juu tukaona ya kwamba walaili, na usiku, wa mawasaqa, na vile ambavyo imevikusanya. Kwa maana yake usiku pamoja na vitu mbalimbali ambavyo imevikusanya. Usiku na mambo mengi. Usiku kuna viumbe ambao wanakuja, usiku kuna viumbe ambao wanatembea, usiku kuna hiki. Haya, asema tasaq, si ndio eh? Walqamar idha tasaqa, tumeona hapo. Asema thumma nuru tamma nuruhu waktamala badran, sawa sawa eh? Kwa maana umekamilika na kuwa kamili huo mwezi. La tarkabunna tabakan an tabaka, yani halan ba'da halin, yani ni mtapita hali mbalimbali, si ndio? Ishtidau dunia, hatua baada ya hatua katika haya maisha. Thumma almaut, thumma alba'th, thumma alhisab, thumma aljaza, si ndio eh? Kwa hiyo mtapitia hatua mbalimbali, si ndio eh? Thumma almaut, ishtidau dunia, thumma almaut, baada ya kuwa na maisha ya duniani mtakufa. Thumma alba'th, kisha mtafufuliwa. Thumma alhisabi, kisha mtahesabiwa. Thumma aljaza, kisha mtalipwa kila mmoja. Kwa hiyo maana la tarkabunna tabaqan an tabaq, tumeona hapo juu kwamba mtapita hali baada ya hali. Manake hali ya duniani, baada ya hapo utakufa, baada ya hapo utafufuliwa, baada ya hapo hesabu, baada ya hapo utapewa malipo. Wallahu a'lam bima yu'uni, yani ya yadhmiruna wa yaktumuna, si ndio eh? Tulivyosema hapo, wallahu ya'lamu bima yu'un, yani anasema yudhamiruna, si ndio? Wa yaktumuna, hii kama naeleweka sawa sawa eh? Yadhmiruna wa yaktumuna, yani Allah subhanahu wa ta'ala anajua yale ambayo wanayoyakusanya na kuyaficha, si ndio eh? Yale ambayo yani yanakusanywa yote, anayejua Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo yaliyodhihirika na yale ambayo yaliyofichikana, yale ambayo yaliyokuwa wazi na yale ambayo yaliyofichikana. Falahum ajrun ghairu mamnun, yani ghairu munqati', kwa maana malipo yasiyo katika wala kupungua. Fawaidun wa ahkamun. Wapi tena? Ya Allah, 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 Allah. Fala uqsim. Haya, fawaidun wa ahkam, faida mbalimbali tunazozipata hapa katika hichi kitabu. Haya, afwan, naona okay, ni hapa. Okay. Haya, fawaidun ahkam anasema iko wapi hii? Imeanzia wapi? Hapa Namba ngapi? Namba 2. Ngoja niitafute, maana kidogo kitabu kina sumbura sumbura. Ngoja tuitazame hapa. Anasema idha samaa nshaqqat. Hapa tushamaliza. Haya, hebu tuje hapa chini kidogo. Kuna hapa inaanzia kwa yaum alqiyama aqsama Allah, inatakiwa ianzie hapo juu. Mbona sioni? Afwan, kwa nini hapa inaanzia namba 2? Hebu ngoja ni zoom out. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Okay, imejificha hapa chini. Sasa turudi tena hapa again. Haya, bismillah, tushaipata. Anasema fawaidun wa ahkam. Aksama Allah qasman muakkidan bishafaq. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa, ndio ameapa kiapo, si ndio? Kiapo cha msisitizo kabisa, bishafaq, kwa wekundu wa anga, ndio, wa billaili, na usiku, wa bilqamari, na mwezi. Anna linsana sayulaqi as-su'ab talu as-su'ab, si ndio, min bidayati alhayati ila nihayatiha, wa jawabi alqasmi qawlihi ta'ala, ya kwamba hii ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivyo ama ameapa hivyo, ni kuthibitisha kwamba mwanadamu atapitia hali ngumu baada ya nyingine tangu mwanzo wa maisha yake hadi mwisho wa maisha yake, si ndio eh? Na wajawabu alqasmi qauluhu ta'ala, na jibu la kiapo hicho ni kauli ya Allah ya kwamba la tarkabunna tabaqan an tabaq, hakika kabisa mtapitia hali baada ya hali, hakuna atakayeweza kuruka hali fulani. Leo ingekuwa mtu ana uwezo wa kuruka hali fulani, viongozi wa kiserikali wakubwa wakubwa, marais wangeruka kwamba mi sifi, nitasubiria tu hiyo siku ya Kiyama ndiyo niweze kupewa, ni sitaki nife kwa sasa hivi. Lakini la tarkabunna tabaqan, mtapitia hali baada ya hali. Haya, kwa maanake Allah kuwapa hiyo, si ndio eh? Mwanadamu atapitia hali tofauti tofauti, ndio maana Allah ameapa anga, ameapia usiku, ameapia mwezi, ameapia ni vyote. Namba 2, kula ma fil kauni yad'u lil imani billahi ta'ala wa tasdiqu bima jaa bihi anbiya'uhu wa rusulihi wa rusuluhu alayhimus salam. Anasema kula ma fil kauni yad'u lil imani, kila kilichopo ulimwenguni kinamuita mtu aamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watasdiqu bima jaa bihi, na kusadikisha yale waliokuja nayo nini, ambiyauhu, mitume yake, wa rusulihi alayhimus salam, mitume yake, kuthibitisha ambao waliokuja nao mitume yake. Wa anna al-kuffari la dalilun lahum ala inkari al-ba'thi wal hisabi wal jazaa, na kwamba makafiri hawana hoja yoyote ya kukataa kufufuliwa na kupatiwa hisabu ya malipo. Hawana ushahidi, ni jeuri tu ambayo iliyowajaa katika nafsi zao, lakini kimsingi kusema kwamba wana dalili na hoja maalum hawana. Leo mtu ambaye anayekanusha kwamba mimi simtambui Mungu, sawa, tuambie wewe aliyekuumba ni nani? Aliyetia sukari kwenye nanasi ni nani? Mjomba wako? Ndiyo eh? Haya. Namba 3 anasema min adabi tilawa an yasjuda alqari'a idha marra bi ayatihi sajdatan fi ayi waqtin min al-layli au naharan fayukabbir lis-sujudi wa yaqulu subhana rabbiyal a'la wa yad'u thumma yarfa min as-sujudi duna takbira wala salam. Anasema katika adabu za kusoma Qur'ani, si ndio eh? An yasjuda alqari'a, yule anayesoma Qur'ani anatakiwa aweze kusujudu idha marra bi ayatin sajda, anaposoma aya ambayo inazungumzia masala mazima ya sajda, fi ayi waqtin, wakati wowote, min lailin, usiku au nahar, ama mchana.
Sawa. Fayukabbir lisujudi wa yaqul, basi aseme Allahu akbar, kisha aseme subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, kisha waed'u thumma yarfa'u min as-sujudi, anaweza akaomba dua kisha ananyanyuka kutoka katika ile sujuda, kabla amin biduni takbira wala salam, bila kusema Allahu akbar wala kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kwa hii ni adabu ya mtu kusoma Qur'ani, si ndio eh? Kwa hiyo ukisoma aya ambayo inazungumzia kusujudu ni vizuri ukasujudu, na katika sijda dua rahisi ni ile kusema subhana rabbiyal ala. Namba 4 anasema al-kufaru yakdhibuna bi anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makafiri wanakanusha kuwa Muhammad makafiri wanakanusha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah na kuwa Qur'ani ni kitabu cha Allah kwa ukaidi. Al-kufaru yakdhibuna bi anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah, makafiri wanakadhibisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa Allah, wa anna al-Qur'an al-Karim kitab Allah inadan wa istikbaran wa mukhalifatin lilhaqi alwadhih. Sawa sawa eh? Na Qur'ani tukufu wanaikanusha pia, inadan wastikbaran, wanafanya hivyo wakiwa na ukaidi na kiburi, hawana sababu yoyote ambayo inawafanya wakanushe. Wa mukhalifatan lilhaqi alwadhih, na si ndiye, na kuweza kuipinga yani haki ambayo iliyokuja wazi wazi. Wa mahma dhaharat lahum ad-dalail fa inna al-kibra wal-inad yasudduhum ala anil haqqi, si ndio eh? Na wanapinga hivyo pamoja na dalili ambazo zimekuja wazi wazi, si ndio eh? Ehe, fa innal kibr, hakika hicho kiburi chao, wal inad, na huo ukaidi wao, si ndio? Yasudduhum anil haqqi, si ndio? Vinawazuia wao kuweza kuifata haki. Wallahu a'lam bima tadhammaruhu nufusahum, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua yaliyomo ndani ya nafsi zao, minal kufri watakdhib, ukafiri na ukanushaji. Kwa hiyo watu ambao wanaopinga, hata zama hizi bado tuna makafiri wengi sana ambao wanapinga, wanatokea katika mitandao huko, mtu anakwambia mimi siamini Qur'ani, mimi siamini eti Mungu. Kuna mzee mmoja, Mwenyezi Mungu amuongoze yule mzee, ni Mtanzania, sitaki kumtaja jina, ni maarufu sana kule Tanzania. Yeye anatukana Mungu si ndio? Anasema Waislamu wanavyosujudu wanamuelekea sheitani, yani kaongea maneno machafu sana, subhanallah. Kwa hiyo hakuna huyu mtu ukimuuliza swali dogo tu, wewe unajua ulivyoumbwa, ulivyokuwa ndani ya tumbo la mama yako, nani alikuwa anakupa chakula? Ulivyozaliwa, nani alikuwa akikukuza, akikuepusha na matatizo kadhaa wa kadhaa, nani anakufanya upumue? Yani ni mtihani sana wallah. Haya, amara Allahu nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yubashira haulai lkufari. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awape habari njema makafiri, si ndio eh? Tahkiman wa sukhriyan, kwa njia ya kuwakejeli na njia ya kuwadharau, yani biadhabin alimun bisababi kufrihim, ya kwamba awape bishara kwamba watakuja kupata adhabu mbaya sana. Wa iraduhum wa israruhum ala shay'in alamali wa fasidun al-i'tiqad, na kuendelea kwao katika matendo mabaya na itikadi zao potofu. Awaambie kwamba nyinyi mna adhabu kali sana, awaambie kabisa. Haya, namba 6 anasema almu'minuna billahi wa rasulihi alamiluna bima jaa fil Qur'ani alkarim. Sawa sawa eh? Waumini wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, alamiluna bima jaa fil Qur'ani alkarim, wanafanyia kazi iliyokuja katika Qur'ani tukufu, minal awamiri, katika makatazo, amin, katika maamrisho mbalimbali, almujnibuna lima fihi minan nawahi lahum ajruhum la yanqati wala yanqus, wakiwa wanajiweka mbali yale ambayo yaliyokatazwa na Qur'ani, basi hawa watu malipo yao watapata malipo ambayo ama ujira wao itakuwa la yanqati wala yanqus, itakuwa malipo ambayo yasiyokatika wala kupungua. Naeleweka vizuri eh? Yaani hapo si ndio mwisho wa sura hapo? Si ndio mwisho wa sura hapo jamani? Haya, kwa haraka kidogo, kama kuna mtu mwenye swali aweze kuuliza, kama hakuna tuweze kufikia tamati insha Allahu taala. Nafikiri insha Allah tukishamaliza temu hii Tutaishia mpaka Suratul Buruji biidhnillahi alkarim kwa hii term. Alafu tutakuwa tunaanza kufanya solving ya maswali biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuna mtu mwenye swali? Hakuna swali. Na washukuru Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi na wajalie kila lenye kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kufuata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia.